Kuwa tunapumzika tu kwa muda fupi, tunakuja tena sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi, yaani hiyo mada inazungumzia upatikanaji wa vinywaji vikali mkoani Mbeya ikoje?
Kwa hapa Mbeya upatikanaji wa vinywaji vikali umekuwa ni mwingi na vinapatikana kiurahisi sana.
Kutoka wapi?
Vinapatikana kutoka nchi jirani, vingine vya kutoka hapa hapa Tanzania, Arusha. Kwa hiyo Mbeya kwa sababu asilimia kubwa watu wengi huwa tunapenda kunywa kunywa kidogo pombe.
Kwa nini tusikunywe hii inatengenezwa hapa hapa kwetu mpaka tukanywe kutoka kule?
Kuna ile unasema kwamba labda kwa mazoea watu sisi ambao hapa Mbeya kwamba zile pombe zinauzwa bei nafuu.
Mara ya mwisho nilisikia kuna mpaka viroba vidogo vya shilingi 300.
Ah, 300.
Ndio.
Hiyo si mchezo. Mheshimiwa pale eti mpaka 300 iko.
300 ipo tena, imeandikwa vimeitwa viroba. 300 ipo, 600 mpaka 500 vipo vinapatikana tena kwa wingi. Hapa Mbeya ni vingi mno, watu ndo wanakunywa sana, wengi mno,
Wanakunywa vya kutoka hapa Tanzania ama vya kuvuka kutoka
mpaka nje kutoka Malawi, vya Malawi navyo vingi tu vipo.
Na kwa kweli hili swala namna ya kulidhibiti, yani imekuwa kama vile imeshindikanika. Kuna njia nyingi sana watu wanazotumia kupitisha hizi pombe kali.
Na inaelekea wanywaji ni wengi sana, kwa sababu haviwezi vikawa vingi sana, wanywaji wakawa wachache.
Yani vinanywewa kwa asilimia nyingi sana kwa hapa Mbeya.
Sasa vipi kuhusu athari? Havina athari yoyote?
Kwa athari yani ipo asilimia kubwa sana. Ukiona hata vijana wanaotumia kwa wingi zile pombe kali, ukiangalia tu hata afya yake kwa kweli inakuwa haiko vizuri.
Yaani ananenepa, yani sio kunenepa kwenyewe.
Inanenepaje?
Sio na wengine utakuta wanakunywa pombe bila kula. Asubuhi wanakunywa pombe bila kula. Maana yani afya yake inakuwa sio nzuri.
Inamzuru.
Yani swala
Kule dada kule.
Athari ipo kwa sababu vijana wakishakunywa hizo pombe kali wanapoteza nguvu kazi.
Kwa kiasi kubwa miili yao kidogo inakuwa inaonekana haina nguvu, ni kama vile yani inakuwa inanyauka nyauka vile. Na kwa wengine inaweza isionekane, lakini kwa kiasi kikubwa tunatambua pombe ina athari kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Mwingine inaweza ikawa inamwathiri taratibu mwilini, ila huku nje isijionyeshe, ila kwa kiasi kikubwa ina athari kubwa sana.
Ni sasa hivi ndio mmejua kama vinaleta athari ama ilikuwa inajulikana tangu muda mrefu tu na inaendelea kama kawaida?
Mimi naweza nikasema kwamba na kipindi cha nyuma nimewahi kunywa pombe, lakini nilikuja nikaacha. Unajua kabisa ina athari, lakini wakati fulani unapokuwa umeanza kunywa pombe, wakati fulani mtu akazoea kunywa pombe ikamuingia kwenye damu, ni vigumu sana kuacha. Hawezi akaona yeye kwake ina athari, kwa sababu anaona kuna flavor labda yeye inaompa kwamba nikinywa pombe, labda kuna wengine wakuta akinywa pombe akiingia sijui kwenye kazi ya kuchota mchanga hapo, atachota mchanga mpaka utaisha, lakini ndio wengine mwisho wa siku akinywa pombe analegea, analala.
Ndio, lakini mbana kama naona mnawasingizia.
Ni hata mimi nataka kusema hivyo hivyo
kwamba wanapoteza nguvu kasi ama nguvu ama kasi kufanya kazi. Maana naona wanatwanga debe pale alafu wengine anafinya kama wanaua kifaranga, anatupa kule, alafu uyole hiyo uyole naenda hiyo mbali.
kabisa, Si anafanya kazi hapo.
Sawa, wanafanya kazi, ila sasa wanapofanya ile kazi, kwa mfano akipiga debe akipata gari tano, akipata 1000, hiyo 1000 anaenda kunywa kwanza pombe, ndio anarudi tena kupiga debe tena.
Kwani vijana wa namna hiyo tu ndio wanaokunywa hizo pombe jamani?
Hapana, paka na wazee pia, paka na wazee pia.
Wanaokunywa hizo pombe.
Pia
Labda niseme hivi. Kwanza kabisa kinachotakiwa kama mnapotupa si elimu, kwanza ni nzuri. Kama mimi hapa mimi najitambua. Napata elimu, najua hata kama nilikuwa nakunywa pombe nikafanya nini? Nikajirekebisha.
Hebu
Kwanza inatakiwa ni utambuzi, nijitambue ninachokifanya.
Tukishafika muda yetu hiyo, watu wanajua wenyewe tu.
Nini? Tuna nini? PMC au?
Sio PMC. Ni ile muda yetu ya kucheka. Twende tukacheke.
Kipindi ndakwenda kuwa uongo mtupu, na leo tuko katika jiji la Mbeya. Ni jiji ambalo limejaa watu wengi, na kikubwa kilichotuleta katika jiji hili ni swala zima la pombe. Ni mkoa ambao viroba vingi vinaingia, na tunajaribu kuangalia Watanzania waliokuwa hapa, tujaribu kuwahoji. Samani kaka, njoo. Njoo, mambo.
Bwana shwari, vipi?
Safi kaka, unavyoonyesha jinsi ulivyo na hapa Mbeya unaonekana wewe ni mlevi, uongo?
Tuheshimiane kaka.
Basi sawa, tunasikia sikia kwamba Mbeya ni sehemu ambayo pombe chafu zinaingia mara kwa mara kwa wingi kwa wingi. Kwa nini inakuwa hivi?
Yaani mwanangu, kwa swala kama hilo mimi kukujibu itakuwa kazi, umenisoma. Ila tuna mtoto mashuhuri hapa anapiga hizo pombe, si mchezo unajua.
Yuko wapi?
Eh bwana, umeona jamaa yule pale? Anaubembea pale. Yaani pale alipo sasa hivi kotila alila. Yaani yule muulize yule pale.
Basi sawa, Watanzania tusogee mpaka eneo la tukio. Ndiyo Watanzania, hii ndiyo hali halisi iliyokuwa katika jiji letu la Mbeya. Habari yako kaka?
Maana sikuoni.
Jina lako nani?
Nasahau.
Tunakuomba kama television tutaka tuhojiane na wewe tafadhali, tunaomba ushuke.
Na shilingi ngapi?
Kuna shilingi 500 hapa ya pombe.
Ngoja kama atafanikiwa.
Haya Watanzania, tumwangalie jinsi anavyoshuka mlevi huyu. Tafadhali
Nipe pombe, nipe pombe yangu. Mbona sikuoni?
hebu shuka.
Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida, usiondoke, tulia hapo hapo uendelee kutazama.
Nikichukulia mfano kwa watu wanaopiga debe kwa kiasi kikubwa, wengi wanakuwa wamejikatia tamaa, kwa sababu kama anapiga pale debe anapata labda shilingi 200 mia ngapi shilingi ngapi, akipata hela ya kiroba aenda kunywa kiroba, sidhani kama ana mawazo ya kuja kujenga familia.
Kwanza hii swala kuwabadilisha kwa kweli lina shughuli kidogo, namna ya kuwabadilisha. Alafu pili, hata kama anakunywa pombe anapiga debe, yani ile bado kuna kitu yeye anaweza akasahau kwamba kwa sababu unakuwa upati new challenge, uwezo wako unakuwa unafikiria tu vile vile, ila kama hunywi pombe lazima utapata mawazo mapya. Ila ushauri wangu kweli, vinywaji vikali hivi kwa wanaotumia itabidi tuache.
Na wewe pia unatumia kidogo
Unashitwa shitua.
Huwa nastua stua kidogo, lakini kidogo sio sana.
na unashtuka kidogo. Dada
Dada nao unashitua kwa mbali. Hata siku moja unasikia kwenye bomba tu
hajawahi kutumia, bora usiendelee. Una ushauri gani kwa wale ambao wanaingia na wale ambao wamekaa wako mule ndani na wanashindwa kutoka?
kwa muda mrefu.
Mimi nawaambia kunywa pombe sio dhambi ya kusema wanani wasinywe, lakini wanywe kiasi.
Kuna kitu ambaye pia tukae tusikilie pande ya kwanza na pande ya pili. Hii pombe inaonekana ni adui, si ndio? Lakini kuna kitabu ya dini inasema, Biblia inasema adui yako umpende.
Biblia.
Sasa hii ndio maana wanapendana na kirobo na pombe kali hiyo kiroba.
Mpende adui yako.
Ndio maana wanapendana naye, anafikia anatupa kule. Lakini sura inaonekana wakati unampenda, sura inakalisika ukimaliza tu.
Hawamaanishi hivyo.
Kwa nini sura inakalisika eti ya kupendana?
Mapenzi gani hayo ya kukasirika?
Mimi napenda sana wewe.
Lakini
Maana lazima ukinywa, lazima ukunje uso kidogo.
Nakuaje? Kwa nini sasa hiyo
ukitaka kuangalia Masai, hata kwenye Biblia ile Mithali 31:4 inakwambia wapeni vileo maskini wanywe wasahau shida zao. Sasa sijajua watu labda
Ndio maana unakunywa eh?
Ile
hapana.
Kwa hiyo kwa sababu wewe maskini eh?
Mimi sio maskini.
Unatetea hoja yako
Sitetei.
We.
Labda kuna watu wanatumia kigezo lile eneo labda
eh?
Hiyo methali ngapi?
ndio maana wanafanya Mithali 31:4.
We, anaikumbuka vizuri. Ndio maana nazingatia kiroba kwa mbali.
Kaitafuta hiyo kwa sababu inamstiri yeye,
We.
Hapana, mimi naweza nikakaa Masai hata
inamstiri yeye.
Ya we.
wiki moja wala sijanywa.
Namaliza wiki we. Ah, sibutu.
Sikutanii Masai.
Na hii alafu kae wiki.
Katika Biblia nzima wametafuta hiyo mstari.
Hapana, nasema labda watu wanatumia eneo lile labda.
Yeye mwenyewe alitumia hiyo. Kama nawe unatumia hiyo msitari kwa sababu ya kurekebisha mambo yako uweze kutupia tupia hivi. Andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, na kama unataka kujua sisi tukiwa hapa Mbeya tutakuwa wapi kesho, na wewe ukuwe mmoja kati ya watu ambao wanapanda hapa kwenye basi yetu, utaona hapo tumeandika hapo kwenye kurasa yetu. Na kama unataka pia kujua kama sisi hapa Mbeya tumefikia wapi, tuko pale Mount Livingstone Hoteli, sio hoteli ya chakula, ya kulala na hata breakfast yanapatikana Endegwei pale.
Kweli kabisa Masai. Na kama unataka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Mtazamaji, leo Minibuzz Buzz Pop iko jijini Mbeya na mada yetu ya kesho ni unyanyapaaji kwa watoto wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi unawaathiri vipi?
Suala la kwamba mtoto akiwa na ukimwi, yani kwa maana kwamba mnajua kabisa sehemu kubwa ni jamii wengi kwa ujumla hawajaweza kujua kwamba ukimwi ni ugonjwa ambayo mtu huwezi kumtenga.
Haya, watu wakimnyanyasa mtoto mwenye ukimwi, huyo mtoto anaweza akakimbia nyumbani na kuwa mtoto wa mitaani na kuanza kufanya uharibifu, anaweza akawa mhalifu Hata asisome shule, anaweza akakimbia moja kwa moja tu nyumbani.
Mtu anayemnyanyapaa mtoto mwenye ukimwi, moja, itamwathiri kisaikolojia. Mbili, atashuka kimasomo tuseme darasani. Tatu, yani atajiona ni mtu ambaye hana haki fulani hivi ya kuishi.
Kisaikolojia tuko ndani, yani anakuwa anaona kama vile anatengwa, afu ni mtoto mdogo haelewi kitu chochote kile, tofauti na mtu mkubwa.
Tunaomba tukae nao vizuri tu, tusiwanyanyapae, ili waendelee kukaa na wenyewe kuwepo, wajione kuwa wanatakiwa waishi duniani, kwa sababu wakuyapenda wapate malazi kama hayo, na wazazi wao wametangulia mbele ya haki.
Baada ya hiyo basi kwa Masai mnasemaje?
Natembelea tu Bongo 5, mnasoma habari mpaka basi. Unasoma hapo habari, na hata kipindi yetu anapatikana hapo hapo kwenye Bongo 5. Na kama unataka kutazama tena kipindi yetu kwa upande mwingine, unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.